Wewe mwenyewe dawa kwa mtazamo wako umetumiaje?
Mimi natumia vizuri tu.
Si unieleze sasa, natumia hivi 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 vizuri, maana yake ni
Ah, naitumiaje yani muda gani?
utaratibu wa matumizi ya dawa yakoje?
Yaani asubuhi kuna ile chai. Nachukua kikombe kimoja cha chai, naweka jikoni, nachemsha. Yaani maji kikombe kimoja na nusu, nachemsha mpaka nafika kikombe kimoja ndo nakunywa saa 1 kamili.
Mhm.
Na ikifika saa 2
Mm.
na ninapika uji ule na kifuniko cha 4A9 nakijaza mjazo moja, nachemsha na kunywa na saa 1 usiku.
Mm. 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 Mm.
Na ikifika saa 3 ya asubuhi nachemsha vikombe viwili na nusu
Mm. Mm. Mm.
ile dawa nyingine ile ya mkopo.
Mhm.
Inachemka mpaka nafika kikombe kimoja na nusu nikakunywa saa 3, saa 9 na saa 3, saa 3, saa 9 na saa 3 ya usiku.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ninapokunywa. Ila kipindi cha nyuma nilikuwa sijajua ile ulivyoniambia kama ni dawa ya moto tu, nakunywa dawa ya baridi.
Mm.
Ila siku nilokuja ile wiki iliyopita ndo kaniambia kunywa dawa ya moto.
Umeanza kunywa lini dawa ya moto? Mm.
Mbona wenzako kwenye group O wanakuwa hawachelewi kupona.
Mm.
Kwa kunywa dawa ya moto, kunywa dawa kwa wakati.
Mm. Swali langu ni hivi, ulipoanza kunywa dawa ya moto hadi leo ni siku ngapi?
Hadi leo siku ya 8.
Leo siku ya 8. Dawa usiokunywa moto umechukua muda gani? Yaani dawa ambayo haina kiwango inachotakiwa umetumia kwa muda gani?
Dawa
Dawa ambayo umetumia kuliko kutumia ya moto imechukua muda gani? Au labda nimekosea kuuliza.
kama wiki 3. Kama wiki 3.
Kama wiki 3. Tizama hichi kipimo alafu nijibu.
Nitizame.
Mm.
Na mstari mmoja.
Kirudisha. Kirudisha hapo. Sasa unaona ulipokuwa unakosea. Sasa mko wengi wa namna hiyo. Yaani unamuelekeza hivi anaenda kufanya hivi, alafu anatengeneza lawama.
Kweli.
Ukinywa dawa ya moto at least utapata majibu ya haraka sana.
Yaani ndio
Ukinywa ya baridi lazima uchelewe.
maana siku zile nimekuelewa vizuri tu. Kwa hiyo nilisikia vibaya lakini jinsi ulivyonielezea nikaona kweli niko nakosea. Kwa hiyo nikasema nitajirekebisha ili niangalie nisikate tu, yaani sikimbilia tu kukata tamaa. Japokuwa nitaka nikate tamaa lakini nikasema ngoja kwanza nifanye alivyonielekeza daktari kwa sababu ndio hivyo nilikuwa sijajua.
Kwa nini uulizi sasa na hujajua? Kwa nini usiulize na wakati hujajua?
Sasa
Una umri wa miaka mingapi?
57.
Mm-hmm.
Maana siku zile nilikata tamaa mpaka nilikuwa nalia njiani.
Ni vizuri kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili, unapopewa kitu unaweza ukawa umesoma ukawa umeelewa, lakini kuthibitisha ule uelewa wako ni jambo zuri.
Kweli kabisa.
Ukishindwa kuthibitisha ukaona ulivyoelewa ndivyo, afu ukawa unaonekana unafanya makosa, ni changamoto tu ya
Basi siku zile ulivyoniambia kwa sababu yaani nilijisikia vibaya, niliondoka mchozi unanitoka nikasema yaani mimi ndo basi tena. Nikakata tamaa nikasema ngoja kwanza nijitahidi alivyonielekeza daktari. Kweli nakunywa dawa yani muda ule ule, yani si hata kama na safari sitoki, yani nahakikisha ni dawa nimekunywa dawa ya moto, yani siku zote 8 nimefanya hivyo, hata virusi haijanipita.
sasa unaona majibu yake ni tofauti. Au hii damu sio yako. Ukitumia dawa ya moto lazima upate mafanikio, lazima, kwa uwezo wa Mungu lazima utapata mafanikio.
Ndio.
Lakini ukinywa vuguvugu na ukanywa baridi, ngoma itachukua muda.
Sasa.
Nimeamua kuandika karatasi na ichapisha Ijumaa, labda niwe nampa na mtu na karatasi. Maana yale unaandika kwenye boksi sijui mtu
Una?
lakini nimeona nianze kuchapisha karatasi, yani mtu ukimpa unampa na karatasi ya nini, inaweza ikasaidia.
Yani bora iwe hivyo kwa sababu mtu ukishamuulizia tu yale matumizi, anajua tu matumizi, kumbe matumizi anafanya vizuri, lakini kuna vitu anavikosea.
Naona sikiliza mtu unachoka na kuchoka.
Mwisho wa siku kama ulivyosema, mtu anakuja kupa lawama.
Na ni uelewa tu, kwa sababu unapofanya kitu chochote ni vizuri kukisahihisha ili upate hata pa kujenga hoja.
Eh, eh,
Bwana, hii kitu hivi nilifanya hivi na nilikuthibitishia ikawa hivi, mbona iko hivi? Sasa unaelezwa vingine, unaenda kufanya vingine, afu baadaye unakata tamaa. Sasa ni maujiza.
kweli kabisa. Na ile siku ilokuja ile mara ya mwisho ndani nikakata tamaa, nikasema da, sasa nifanya yaani nimejiuliza maswali, njiani naondoka na simanzi. Nikasema bado Mwenyezi Mungu yupo tunamtegemea. Nibadilishe msingi. Kumbe Mungu atafanya wepesi. Maana kila kitu Mungu mpaka apange. Kushindana na Mungu.
Mimi nawe sasa baada ya mwezi mmoja nakula kumwambia andike kwenye faili lako baada ya mwezi.
Baada ya mwezi mmoja, baada ya mwezi.
Ukimaliza mwezi itakuwa baada ya miezi mitatu.
Eh,
Baada ya miezi mitatu mimi nawe tumeachana. Lakini hivi endelea kutumia moto, usitumie baridi.
ah, eh,